Ni siku moja baada ya Rais Magufuli alipompigia simu waziri wa TAMISEMI Suleiman Jafo baada ya kupokea malalamiko ya wananchi wa wilaya Mkuranga na kumwagiza afike kwa haraka kufanya ukaguzi kwenye jengo ambalo limelalamikiwa ili kubaini kama kuna ubadhirifu wowote umefanyika na kisha kumrejeshea majibu.
Kesho saa ngapi utafika? Saa ngapi hapa? Saa ngapi utafika hapa Mkuranga? Baada ya swala ya Idi saa ngapi? Saa 3. Basi saa 4 uwe hapa. Jamani, naomba mumsubiri waziri wa TAMISEMI Jafo. Kesho saa 4 saa 5 atakuja hapa.
Ni majira ya saa 4:30 asubuhi kwenye hospitali ya wilaya Mkuranga, Waziri Jafo anawasili na kupokelewa na viongozi wa ofisi mbalimbali na kisha kufanya ukaguzi wa jengo. Baadaye akazungumza na wananchi nje ya jengo hilo na kuwahoji viongozi pamoja na kamati inayohusika kwenye ujenzi huo.
Ni kuhakikisha kwamba hospitali hii ipate kupata maendeleo vizuri. Kwa hiyo ni jambo kubwa.
Baada ya mahojiano hayo, Waziri Jafo alitoa agizo kwa kumpa mkurugenzi mwezi mmoja na nusu ahakikishe jengo liwe limekwisha na kamwe kama serikali haitoweza kutoa pesa bali watumie mapato yao ya ndani kumalizia mradi wa jengo la wazazi.
Lakini mkurugenzi, agizo langu ni kwamba by tarehe 15 mwezi wa 9, wakati timu yangu inakuja kufanya uchunguzi, kazi ya ujenzi inafaje? Inaendelea. Tarehe 15 mwezi wa 9 nataka jengo hili lifaje? Likamilike, watu huduma zote wazipate hapa.
Hata hivyo, kabla ya kumaliza mkutano huo, Waziri Jafo aliombwa na baadhi ya wananchi wasikilize wale waliokuwa nayo katika changamoto zinazowakabili wilayani hapo.
Na uzoefu wangu wa upole, leo nimekuja kabidhi kadi yao hii ya wazee sitaki, na makaratasi niliandikiwa. Mheshimiwa Waziri, naomba upokee. Mimi na tafadhali.